Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Natumai mko salama, Mungu angali anawalinda. Ninamshukuru Mungu tena asubuhi njema hii kwa sababu ya afya ambayo ameweza kunikirimia. Tena ameweza kunijalia kuwa na akili timamu, na vile vile amenijalia siku ya leo kuweza kufundisha somo hili ambalo linahusiana na maombi. Baada ya kuangalia ulimwengu wote, watu wamekimbilia kwa maombi. Watu wamekimbilia kwa maombi kwa sababu wamejipata katika hali mashakani, yaani wamejipata katika hali ambao nguvu na uwezo wao hazijaweza kuwasaidia. Utajiri walio nao, elimu ambayo wako nayo, hawajaweza kutatua shida ambaye imewakumba. Kuna nchi mbalimbali ambazo tunaziangalia, tunaona ya kwamba mpaka wanapiga magoti kwenye street barabarani wakiwa wanamulilia Mungu kwa sababu wamejipata katika hali mbaya, ambaye hali hii ni ya ugonjwa ambao hauwezi ukapata dawa. Na miaka mingi ambaye tumekuwa duniani, miaka ambaye tumejaliwa kuwa duniani, tumepata ya kwamba kuna nchi ambazo zimekuwa na kiburi, kuna nchi ambazo tena hata zimepiga marufuku watu wa Mungu wasija wakapeana ujumbe katika nchi zao. Lakini sasa wamekuja kujua ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, na huyu Mungu ambaye ako mbinguni wametumai ama wana imani ya kwamba wakati umefika ambapo hakuna mwingine ambaye anaweza isipokuwa Mungu wa mbinguni. Zamani za Mfalme Nebukadneza, Mfalme Nebukadneza aliweza kuota ndoto ambaye aliweza kuota ilikuwa ndoto ya ajabu ambayo alikuwa anahitaji kujua na kujua tafsiri yake, maana ndoto ilimkujia na baadaye ikaondoka. Lakini baada ya Nebukadneza kuona ya kwamba ndoto yenyewe imemuondoka, aliweza kuwaita waganga, na akaweza kuwaita wanajimu na wachawi kwa ajili alikuwa anahitaji kuweza kujua ndoto ambaye alikuwa ameiota. Lakini kuna jambo fulani ambao liliweza kupatikana pale ambapo walipoota ndoto yenyewe, Nebukadneza akawaendea wachawi na waganga, aliwaendea wachawi na waganga ili waweze kumjulisha mfalme ndoto ambaye alikuwa ameota. Lakini Biblia inasema ya kwamba wafalme hawangeweza kujua wala hawangeweza kumfunulia mfalme siri kubwa ambayo alikuwa anahitaji. Lakini baada ya wachawi kushindwa, baada ya wachawi kukosa namna, hapo ndipo walipopata nafasi akina Shadraka, Meshaki na Abednego kupitia kwa mwenzao walikuwa anaitwa Danieli. Maana Danieli aliweza kuitwa kwa nyumba ya mfalme, na baada ya kuitwa kwenye nyumba ya mfalme akaweza kumwambia mfalme ya kwamba ndoto yenyewe akipewa nafasi ataweza kumjulisha mfalme ndoto yake.
You will not make known unto me the dream, the interpretation thereof.
Huyu ni mfalme wa zamani, alikuwa anaitwa Nebukadneza. Na Nebukadneza alikuwa mfalme ambaye alikuwa na uwezo tena na nguvu.
Then your houses shall be made a dung.
Na mfalme huyu alikuwa mfalme ambaye kama ni pesa alikuwa nazo, utajiri alikuwa naye, vyombo vya vita alikuwa nazo. Lakini kuna jambo ambaye lilimkujia katika maisha yake, maana ndoto ilikuja, ndoto ya ajabu sana. Na ndoto hii ya ajabu aliweza kuwaita waganga na akawaahidi kuwapea vitu vikubwa. Na waganga hawa kwa sababu hawezi wakajua mambo ya siri, walikuwa wanamwambia mfalme, tuambie uliotaje ili nasi tuweze kukwambia tafsiri ya ndoto.
I know, O king, of many waking dreams and fleeting imagery. But only if thou, O noble king, wilt tell us the dream, can thy faithful servants show the interpretation of it.
Ilifika wakati ambapo huyu Nebukadneza, kwa sababu alikuwa ametumainia wachawi, alikuwa ametumainia waganga, lakini alikuja kugundua ya kwamba waganga hawawezi kumjulisha kile alikuwa anahitaji, ambaye ni jambo lilikuwa la siri, ni ndoto ambayo ilikuwa ya ajabu, ambaye alikuwa anahitaji waganga waweze kumwelezea tafsiri ya ndoto hiyo na waweze kumwelezea vile ndoto ilivyoenda. Lakini waganga pamoja na washairi, ijapokuwa walikuwa wameahidiwa vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, walikuwa wameahidiwa gold hata kama ni nusu ya ufalme wa Nebukadneza, walikuwa wameahidiwa, lakini hawakuweza kuleta ndoto yenyewe kwa sababu walikuwa wanatumainia mizimu, walikuwa wanatumainia nguvu za giza. Lakini baada ya hawa watu, wakati waliposhindwa na ndoto yenyewe, kuna vijana ambao walikuwa wameingia kule kwa Nebukadneza Misri, walikuwa wameingia Babeli, walikuwa wameingia Babeli, na Babeli wakawa wa vijana watatu, wa vijana wanne ambao waliweza kushikilia sheria za Mungu za afya, jinsi ambavyo Mungu anataka watu wakule, jinsi ambavyo watu wanataka watu wakae. Kuna vijana walikuwa waaminifu kwa Mungu, walikuwa waaminifu kwa Mungu, na kwa sababu walikuwa waaminifu kwa Mungu, ikafika wakati ambapo mfalme ameamua wenye hekima wote wa Babeli waweze kuuawa. Lakini vijana hawa, wakati mfalme alipoamua waweze kuuawa, ni ya kwamba Danieli aliweza kusema ya kwamba ni nini ambaye kinasababisha tuuawe? Huyu mkubwa wa jeshi akamwelezea kwamba ni kwa sababu mfalme aliota ndoto na anahitaji ndoto hiyo na tafsiri yake. Danieli kwa ujasiri akasema nipeleke mbele ya mfalme, na mfalme akasema ya kwamba apewe siku moja, apewe siku moja ili awe ameleta jawabu ama jibu ambaye mfalme anahitaji.
O king, if thou wilt give me time, I will show thee the dream and the interpretation thereof.
Nitakuonyesha ile ndoto kama utatupea muda.
My lord, what harm could be done? One day.
Danieli wakapewa siku moja. Danieli wakapewa siku moja, wao wamesema ni nini ambaye kinaendelea ama ndoto hii ni ndoto gani? Kwa hivyo Danieli, kwa sababu wao wanamtumainia Mungu wa mbinguni, hawatumainii nguvu za giza, hawatumainii waganga, hawatumainii utajiri, hawatumainii usomi, waliweza kwenda mbele za Mungu kwa njia ya magoti, wakapiga magoti ili waweze kuitana mbinguni. Maana mbinguni ndiyo kuna hazina zote ambazo mwanadamu anaweza akauliza. Hakuna kitu ambaye kinaweza kikaulizwa mbinguni kikakosekana. Wakati ambapo wanadamu watakapoona wanaitana mbinguni, na mbingu haiwezi ikaleta suluhisho ama haiwezi ikawajibu maombi yao, lazima tuweze kuangalia maandiko. Ni nini kinaweza kusababisha watu waombao wakose kujibiwa maombi yao? Kwa nini? Ni nini kinasababisha watu wanaoomba Mungu anawajibu maombi yao? Maana kuna watu ambao wanaomba wanafikiria kwa kupayuka payuka, wanafikiria kwa kutumia sauti kubwa. Hiyo ndiyo sababu ambayo itasababisha waweze kusikiwa ama maombi yao iweze kusikiwa. Ndugu yangu msikilizaji, nataka niweze kukwambia siku ya leo tutaweza kuchimba hali hii ya maombi, tutaweza kuchimba mada hii ambayo inahusiana na maombi ili tuweze kujua ni akina nani ambao maombi yao yanaweza yakasikika ama ni akina nani maombi yao hayawezi yakasikika. Hata ukaomba kwa nguvu, hata ukaomba kwa bidii, ni ya kwamba kuna mahali inafika watu maombi yao inakosa kusikika. Hebu tuweze kusoma kitabu kinaitwa Yeremia. Hebu tuweze kusoma kitabu kinaitwa Yeremia 14 mstari wa 11. Tunasoma kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 11. Maana Mungu kuna wakati ambapo watu wanaweza wakamuita kwa nguvu, wanaweza wakajitolea kwa kupiga magoti hata katikati ya barabara ili waonekane na watu ya kwamba wanaomba, lakini Mungu anasema kuna maombi ya wanafiki.
Kuna maombi ya wanafiki, kuna maombi ya watu wa mataifa ambaye Mungu anasema ya kwamba msifanane nao. Wakati mnapoomba msije mkafanana na watu hao ambao ni wanafiki na watu wengine wanaitwa watu wa mataifa. Inasema hivi, naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka za yaunga sitasikiliza, inasema ya kwamba wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa, sadaka ya unga sitazikubali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Mungu anasema ya kwamba kuna wakati ambapo hata waombaji, Mungu anasema watu hawa usiwaombee, watu hawa usiwaombee, kwa sababu mimi sitawasikiliza. Hata kama watafunga, hata kama watatoa sadaka, mimi sitakubali maombi yao. Kwa sababu gani? Hawa watu wamenikasirisha, nitawaua kwa njaa, nitawaua kwa tauni. Tunaposema tauni ni magonjwa ya kuambukizana. Tunaposema njaa ni wakati ambapo watu wameumia, hawana chakula, hawana maji, wanakufa kwa ajili ya njaa. Wakati ambapo Mungu yuko mbinguni, wakati wanaomba, wakati wanapiga magoti barabarani wakiomba. Hili ni jambo ambao nataka siku ya leo tuweze kujiuliza, maana haiwezi ikachukua mwezi ama miezi mbili wakati waombaji wanapoomba. Mungu wakati anapoombwa anajibu maombi ya wamchao. Tutakuja kuangalia tunapoendelea ili tuweze kuona ya kwamba jinsi gani tunaweza enda mbele za Mungu. Ni nini kinaweza kuzuia Mungu asikilize maombi yetu? Tunaona ya kwamba hawa vijana wanne, Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli, hawakuchukua muda mrefu, walichukua siku moja, jambo ambalo lilikuwa limewashinda waganga wote ambao walikuwa ni waganga wote wa Babeli. Waganga wote wa Babeli waliweza kuchukua muda mwingi kwa ajili ya kuomba. Walichukua muda mwingi kwa ajili ya kutafuta ndoto yenyewe. Lakini hawa vijana ambao ni vijana wacha Mungu hawakuchukua muda mrefu, waliitana kwa Mungu na Mungu akaweza kuwajibu maombi yao. Hebu tuweze kuenda katika kitabu kinaitwa Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18, tuanzie mstari wake wa 26. Hebu tuanzie mstari wa 20 na Wafalme wa Kwanza 18, tuanzie mstari wake wa 20. Inasema hivi, 18 mstari wake wa 20. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo watu wanaomba. Wengine wanagaragara kwa matope, wengine wanajipiga kifua, wengine lazima wagogeshe miguu yao chini ili maombi yao isikike. Lakini maombi ya watu wa Mungu haijalishi wewe umepiga magoti mahali gani, umetumia muda gani kuomba, lakini yanaenda direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anawasikiliza watu wake. Inasema hivi, wacha tuweze kuomba, tuweze kusoma, ni ndefu, tutaweza kusoma. Inasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtastasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hivyo Eliya ako peke yake nabii wa Bwana, lakini kuna manabii wa Baali 450, 450 ambao wanamtegemea Baali kuwa ndiye Mungu wao, ambao wametegemea Baali kuwa atasikia. Sasa akasema wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia, nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Kwa hiyo na wamtolee ng'ombe wawili wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatakate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtegeze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliite jina la Mungu wenu na msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtangaza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali tusikie, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka. Sasa hapa ndipo nataka ni uangalie namna ya hawa watu waombaji, jinsi ambavyo wameweza kuteseka kwa kumuomba Mungu asiyesikia. Mungu asiyesikia, watu wanajitesa, watu wanajipiga kifua, watu wanaomba mpaka wanatoa jasho, kwa sababu Mungu anaomuomba hasikii. Naomba usikie. Wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya, ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza na watu au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, shati aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawashuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, alitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Ndugu zangu wasikilizaji, nataka uweze kusikiliza hapa. Kuna waombaji mara mbili, kuna Eliya na ni mmoja, na kuna manabii wa Baali 450. Hawa manabii wa Baali wameomba, wameomba, wameitana, lakini hakuna Mungu anayewajibu. Maana Mungu ambaye wanamuomba hasikii. Mungu ambaye wanamtumikia ni Mungu asiyejibu maombi. Lakini kisha Eliya akawaambia watu wote, nakaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana aliyovujika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila 12 za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hiyo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu akizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara mbili. Wakafanya mara pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu. Akaujaza mfereji maji. Akawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, ewe Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, wakayakaribia yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaaguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, wasiokoke hata mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Sasa hapa kuna ibada mbili. Hapa kuna waombaji saburi mbili. Kuna waombaji ambao wanatumia namna ambaye ni ya kutesa, ni ya kujitesa kwa ajili ya kuita Mungu awasikilize, lakini Mungu wao kumbe ni Mungu asiyesikia. Lakini kuna nabii ambaye anaitwa Eliya ambaye ako na Mungu anayesikia, amemuomba na yale ambaye yalikuwa moto ukashuka kutoka mbinguni na ukaweza kuteketeza ile sadaka. Kwa hivyo siku ya leo ndiyo tunataka tuweze kuangalia. Leo inawezekana hali imejirudia kama ile ya wakati wa zamani, maana Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo leo tutaweza tukafanya tuseme ya kwamba leo ndiyo kumeanza watu kugonjeka magonjwa ya kuambukizana. Hapana. Si ati ya kwamba leo ndiyo kumeanza wakati watu wanakufa njaa. Hapana. Haya ni mambo ambayo Biblia imeandika. Hata hatujafika mahali ambapo watu wa zamani walifika. Maana kuna mahali walifika wakaanza kula watoto wao. Kuna mahali walifika wakaanza kuuza mafi ya jua, yani mafi ya jiwa yalikuwa yanakuliwa, yanauzwa pesa, watu wanaenda wanapika mafi ya jiwa. Haijafika hapo dunia hii ya leo, haijafika mahali ambapo watu wanakula mafi. Hakuna mahali imefika kama hiyo, lakini kulikuweko zama kama hizo, na watu ambao walipita wakati huo walikuwa wamemkasirisha Mungu, na Mungu akaondoa uso wake kwao. Wakati Mungu anapoondoa uso wake na wakati Mungu anapoongea, nataka nikwambie hakuna ujaja. Hakuna ujaja utakayetumia kwa ajili ya kupingana na Mungu, hata kama wewe ni mfalme uliye na nguvu kiasi gani. Tumemuona Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme mkubwa, hata hakuna mfalme saa hii tunaweza kumfananisha na Nebukadneza. Hakuna. Hatuwezi kumfananisha Trump, hatuwezi kumfananisha nani au nani. Katika habari ya mfalme tunaweza kumfananisha na Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme mkuu wa dunia, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, lakini kama kuna jambo ambaye hakuweza ni kujijulisha ama kutegemea uwezo wake kwa ajili ya kujua siri ya Mungu. Hata leo ndugu zanguni wasikilizaji, kile ambaye kinaendelea duniani, nataka niwaambie, isipokuwa watu wa Mungu ambao wataweza kuuliza Mungu ni nini kinaendelea, wale ambao tunawategemea, walio na pesa, walio na elimu, hawataweza kutupa ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa saa hii. Sasa hapa leo tuko na mada ambayo inasema umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Biblia inaelezea ni nini ambacho kinaweza, neno gani la heshima ambalo mwandishi wa Zaburi analitumia kuongea na Mungu. Kuna neno la heshima ambaye mwandishi wa Zaburi Daudi analitumia kwa ajili ya mtu ambaye anazungumza na Mungu. Katika Zaburi 65 mstari wa 2 anasema Daudi, wewe usikiae kuomba, wewe usikiae kuomba, watu wote wenye mwili watakujia, watu wote wenye mwili watakujia. Kwa hivyo kuna Mungu wa mbinguni ambaye hajatengenezwa, ambaye hajachongwa. Maana leo kuna watu ambao ni waombaji, lakini yule Mungu anamuomba wanamchonga, wanachukua mti, wanachonga, wanamfananisha. Wengine wanasema ya kwamba Mungu wao ni kama jiwe, wengine wanafananisha Mungu wao ni kama ng'ombe. Yaani dunia hii iko na miungu ambayo watu wanaitumikia, lakini kuna Mungu ambaye ni wa mbinguni, Mungu ambaye aliye hai, Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye ni mtakatifu. Daudi ni mtumishi wake, anasema wewe usikiae kuomba, wewe ambaye usikiae kuomba, watu wote wenye mwili watakujia. Kwa hivyo ndugu yangu ambao unanisikiliza, hakuna ombi ambao unahitaji mtu akupeleke kwa Mungu ndio lifike. Hapana. Wewe mwenyewe unaweza ukajipeleka kwa Mungu, maana Mungu anasikia kuomba. Mungu anasikia kuomba, Mungu anasikia maombi. Watu wote wenye mwili wanaomjia, Mungu anasikiliza maombi yao. Lakini tutakuja kuangalia ni nini ambaye kinaweza sababisha maombi yako Mungu asijibu. Kwa nini inaweza sababisha wewe maombi yako yawe ni kelele mbele za Mungu? Anasema ni kwa masharti gani tumeahidiwa mibaraka tunayohitaji. Tuna masharti ambaye tumewekewa, Ambaye lazima tuweze kutumia masharti haya ili tuweze kupokea mibaraka kwa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 mpaka 8, nataka tuweze kusoma kwa pamoja, tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Inasema hivi 7:7 hadi 8, kitabu kinaitwa Mathayo. Inasema hivi: obeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo lazima mtu ambaye anayehitaji lazima aombe. Kuna masharti, lazima uombe. Aombaye hupokea. Kwa hivyo sisi sote wanadamu, kila mmoja anahitajika kujua haja zake. Unahitaji nini kwa Mungu? Ni kitu kipi ambao unahitaji Mungu akufanyie? Lazima ujue, lazima uombe ndiye upokee. Maana kuna watu wanataka wapokee, lakini hata nafasi ya kuomba hawana. Hawana nafasi ya kuomba. Wengine wanapoomba wanaomba vibaya, hawajui kuomba. Lazima uweze kujua ya kwamba ni kwa jinsi gani ama ni kwa njia gani utamwendea Mungu. Ni maombi gani ambayo ukienda kwa Mungu atakusikiliza. Kuna watu ambao ninakuhakikishia siku ya leo nitakuonyesha watu ambao wanaomba mpaka wanatoa jasho, lakini Mungu maombi yao ni kelele, hawasikii wala hajibu, kwa sababu hata kuomba hawajui. Wanataka kutumia elimu yao, wanataka kutumia miungu yao, wakati ambapo kuna Mungu wa mbinguni anayesikia maombi. Aombaye lazima atapewa kwa sababu ameomba. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuweze kuenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi na haja zetu zijulikane. Lazima tumuombe Mungu na Mungu ni mwaminifu, atatupea. Anasema hivi, ni mzazi yupi ambaye mtoto akimuomba mkate anampea jiwe? Na wakati ambapo Mungu hawezi kukuacha na mzazi anaweza akakuacha. Kwa hivyo Mungu hawezi ukamuomba mkate akakupa jiwe. Lazima atakupea mkate kwa mujibu wa wewe kusikiliza na kuendana sawasawa na mapenzi yake. Tunaendelea na kwa masharti gani? Ukumbuke hapa tumeangalia masharti ambaye yameahidiwa, masharti ambayo tumeahidiwa mibaraka tunayohitaji. Tumeambiwa ni kuomba. Wakati ambapo tunaomba Mungu anatusikiliza. Lakini kuna masharti gani? Zaburi inasema Mungu hajibu maombi. Kwa hivyo kuna masharti ambaye Mungu hawezi akajibu maombi. Kwa sababu gani? Tunasoma 66:18 kitabu cha Zaburi 66:18 kitabu cha Zaburi. Wacha tuweze kusoma kitabu cha Zaburi 66 mstari wake ni wa 18. Inasema hivi, inasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana asingesikia. Kwa hivyo Daudi anatuelezea kuna wakati ambapo Mungu anakupima mawazo. Wewe hujaongea, wewe haujasema, lakini kwenye mawazo yako umewaza mabaya. Kama umewaza maovu moyoni, Mungu hangesikia. Zaburi inasema wale wanaowaza mawazo maovu ndani ya mioyo yao, Mungu maombi yao hawezi akasikia. Mungu hawezi akasikia maombi yao kwa sababu ya mawazo mabaya walio nayo ndani ya mioyo yao. Kuna watu ambao utawaona ya kwamba ni wazuri, wamevaa vizuri, lakini kwenye mawazo yao kumejaa chuki, kumejaa fitina, kumejaa kiburi, kumejaa wivu. Hawa watu nataka nikwambie, wakati wanapomwendea Mungu, nataka nikwambie inakuwa kibarua kwao Mungu kusikiliza maombi yao. Kwa hivyo wakati ambapo tunapoenda mbele za Mungu, ni kitu ya kwanza tunahitajika kufanya ni kujirekebisha, ni kujitakasa ndani ya mioyo ili Mungu asikie maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji, nataka uweze kufuatilia somo hili, maana somo hili ndiyo uti wa mgongo wa imani, ndiyo uti wa mgongo wa mibaraka ambayo tunahitaji. Maana watu wote wanahitaji mibaraka.
Mimi nahitaji mibaraka, wewe unahitaji mibaraka. Tunahitaji kuponyewa nchi yetu, tunahitaji kuponyewa dunia hii. Lakini Mungu anasema wakati watu ambao wana mawazo maovu, tumesoma, si eti ya kwamba nimesema, tumesoma 66:18 Zaburi, naomba nirudie tena ili mtu ambaye anasikiliza aweze kuelewa. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana asingesikia kwa sababu ya mawazo mabaya yaliyo ndani ya moyo. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kurekebika, ni vizuri tuweze kutakasika ndani ya moyo. Unajua watu wengi wanaosha juu, wengine wanavaa mavazi mazuri juu, wengine wanatembea kwa upole juu, lakini ndani yao kuna fitina, ndani yao kuna shuki. Wao ni wauaji, wamejaa damu kwa mikono yao. Na wakati ambapo wanapoenda kwa Mungu wanapata ya kwamba maombi yao ni kama kelele mbele za Mungu. Kwa hivyo lazima turekebike, lazima turekebike wakati tunapomwendea Mungu, maana Mungu lazima uweze kujua ni Mungu mtakatifu, ni Mungu ambaye anawahitaji watakatifu, wale ambao wanakaa kulingana na mapenzi yake, wanapomwendea anawasikiliza. Angalia kitabu ambacho tulikisoma cha Mwanzo. Yeremia, Mungu anamwambia usiwaobee watu hao, usiwaobee watu hao, maana sitawasikiliza wakati ambapo wataweza kufunga saumu, kama vile Waislamu wanafunga saumu. Muislamu utampata ya kwamba anafunga saumu wakati ya kwamba yeye anangoja mtu aliyetoka Uislamu amuue. Yaani nataka niwaambie hivi ya kwamba lazima kitu ya kwanza tutakapokuwa waombaji tuweze kuwa watu ambao ndani ya mioyo kumekuwa kusafi. Katika kitabu cha Isaya, 59 mstari wa kwanza na wa pili, kuna jambo lingine ambao linaweza kusababisha maombi ya watu wa Mungu yasije yakajibiwa ama Mungu akayasikiliza. 59 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ndugu zangu, nataka niweze kukaribia hapo ili andiko uweze kulisikiliza vizuri. Ni ya kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo lazima watu warekebishe. Hata kama watu wanamwendea Mungu kwa maombi, hata kama watu wanamwendea Mungu kwa ajili ya wasikiwe, lazima mjue ya kwamba Mungu kuna vitu ambavyo vinazuia maombi yasije yakafika kwa Mungu, yasije yakapokelewa na Mungu. Kwa sababu gani? Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hivyo kuna maovu, kuna dhambi za watu ambaye watu ambao wanamwendea Mungu bila kujitakasa, kuachana na makosa yao, kuachana na dhambi zao, hakuna siku wataenda kwa Mungu na Mungu asikie maombi yao. Lazima wewe utakapokuwa unamwendea Mungu, lazima ujihoji mwenyewe kwanza. Ni wapi ambapo umeenda kinyume na mapenzi yake? Kwanza urekebishe, kwanza urekebike, ujitakase kwanza, ili unapoenda kwa Mungu, Mungu aweze kukusikiliza. Wakati wa zamani Mungu aliweza kumtuma Musa. Musa akatumwa akaambiwa, enda uwaandae wana wa Israeli, maana siku fulani ninakuja kunena na wao. Nataka nikuambie, lazima uandarike kwanza unapoenda mbele za Mungu. Lazima uandarike kwanza unapoenda kumuita Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni mwenye haki. Lazima wale wanaomwendea wamwendee kwa njia ambaye yeye mwenyewe ameiweka. Ndugu yangu, angalia watu ambao saa hii wanapiga magoti barabarani wanamuomba. Wengine ni wanawake wamevaa marongi, wengine ni wanawake wameshuka nywele, bado wameinama wanapiga magoti ili wamuombe Mungu. Sasa wewe mwanamke ambao unamuomba Mungu kwa hali hiyo, nataka nikwambie, utapiga magoti miaka nenda miaka rudi na Mungu hatasikia. Lazima ukubali kurekebika ili Mungu utakapomwendea aweze kusikia maombi yako.
Aweze kusikiliza maombi yako. Wacha tuende kitabu kinaitwa Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3 inasema maneno yafuatayo. Kitabu ni cha Yakobo 4, Yakobo 4 mstari wa 3. Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Watu wengine wanaenda kwa Mungu lakini hawajui kuomba, wanaomba vibaya na wanaomba ili waweze kutumia kwa tamaa zao. Kwa hivyo kuna maombi ambaye wewe utayapeleka kwa Mungu na hayatasikiwa, Mungu hatayajibu kwa sababu wewe unaomba vibaya. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, mada yetu ya siku ya leo tunaangazia kitu ambaye kinaitwa maombi. Ni jinsi gani ambaye tutaweza kumwendea Mungu? Ni jinsi gani ambaye maombi yetu yatajibiwa? Ni wakati gani tutaitana kwa Mungu na Mungu atuitike? Lakini kuna njia ambaye zimesababisha watu wa Mungu maombi yao yasisikike. Kitu ya kwanza, kuwaza moyoni maovu. Kitu ya pili, dhambi na maovu. Ya pili, ya tatu, kuomba vibaya. Unaona eh? Kuomba vibaya. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, siku ya leo tuko na mada ambayo inahusiana na maombi. Maombi ya Suleimani anasema kuna maombi ambaye ni chukizo. Kuna maombi ambaye ni chukizo katika kitabu cha Methali 28 mstari wake wa 9. Hapa ndipo panaitwa maneno imelala hapa. Maana watu wengi wanataka waitane mbinguni kuitikwe, lakini kuna mambo kadhaa ambaye hawahitaji. Kuna mambo ambaye ni ya Mungu hawataki, lakini wanataka Mungu huyo huyo awasikie. Wacha tuweze kusoma kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 28 mstari wake ni wa 9. Methali 28 mstari wake ni wa 9. Inasemaje? Wacha tusikie. Inasema hivi. Nasoma katika jina la Mungu. Inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Watu wengi ambao tunaishi nao duniani, ambao unawaona wanaitana, hawataki sheria. Hapana, hawataki. Wanataka sheria ingine wamepanga huko wao. Unapata ya kwamba kuna sheria za Mungu ambazo Mungu amewawekea wanadamu, kuanzia kula, kuanzia kunywa, kuanzia kuvaa na mienendo yote ambayo ni ya Mkristo. Leo unapata ya kwamba kuna watu ambao hawataki kuvaa kulingana na sheria za Mungu. Kuna watu ambao hawataki kula kulingana na sheria ya Mungu. Kuna watu ambao hawataki kutembea kulingana na sheria ya Mungu. Wao wanasema ya kwamba sheria hamna. Unaona, ndio unapata ya kwamba watu wanataka wavae kikahaba, watu wanataka wavae mavazi ya makahaba, na baadaye wanataka waende wapige magoti na mavazi hiyo hiyo ya kikahaba, alafu wanataka Mungu asikie. Unapata mwanaume amesagi suruali mpaka chini, ambapo anapiga magoti na hiyo suruali yake imesagi. Mwingine amevaa suruali ambaye amekata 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 kama wazimu, na bado anataka apige magoti aombe. Wewe unaombaje wakati wewe unakaa kama mtu ambaye ni muasherati? Wakati ambapo unapovaa mavazi ya kikahaba, wakati wewe uwe mwanaume ama uwe mwanamke, lazima uangalie mcha Mungu anavaaje. Maana leo kama kuna jambo ambaye limetia unajisi katika dunia hii, ni mavazi ambaye anavaliwa na wanaume, ni mavazi ambaye anavaliwa na wanawake, mavazi ambaye ni ya kuchukiza. Na hawa watu ambao, hebu niweze kuangalia kama ninaweza pata video kama hiyo, alafu tuweze kuangalia kama kile ambaye nasema ninakurupuka ama ni ukweli ninasema. Wacha niweze kuangalia kama ninaweza nikapata video kama hiyo, nikuonyeshe watu ambaye ni waombaji wa saa hii, ambao sasa ukiwaangalia unashindwa maombi yao yatasikika namna gani. Wacha nione kama nitaweza kupata video hiyo.
Sasa mimi ninataka niweze kuzungumzia kwanza mwanamke kama huyu. Wakati ambapo anaposoma Biblia, wakati ambapo wewe unaposoma Biblia, Mkristo ambaye anamkubali Mungu wa kweli, hakuna mwanamke kama huyu kwenye kanisa la Mungu, hakuna. Ndani ya kanisa la Mungu lazima kuwe na wanawake ambao wamejistiri. Kuna wanawake ambao wameficha utupu zao, hajavaa kama mwanaume, lakini sasa mwanaume huyu na huyu mwanaume na huyu, nani ambaye ni tofauti? Ni ya kwamba lazima kitu ya kwanza, lazima watu ambaye wanaomwendea Mungu wakubali kitu ya kwanza kurekebika. Lakini watu hawataki kurekebika, wanataka wamwendee Mungu vile walivyo. Naye Mungu anasema sitasikia, kwa sababu wanaokataa sheria zangu maombi yao ni chukizo. Sasa hao watu tangu waanze kupiga magoti katika nchi yao, wewe unaona nini kimerekebika pale? Ni kwa sababu wanaoomba wanaomba vibaya. Wale wanaoomba ni watu ambao wamekataa sheria za Mungu. Wengine ni walaji wa nguruwe, wengine ni walaji wa sungura, watu ambao wanakula vitu ambavyo ni machukizo kwa Mungu. Hawataki kuangalia Mungu ni nini ambaye anasema, lakini wakati wamepatwa na shida, hiyo ndiyo siku ambayo wanakimbia kwa Mungu. Hiyo ndiyo siku ambayo watakimbia kwa Mungu, kwa sababu shida imewabana, kwa sababu shida imewapata. Sasa ndugu zangu, lazima tuweze kuangalia ni njia gani ambayo Mungu anaweza akajibu maombi ya waja wake. Ni wakati gani ambaye Mungu anaweza akakataa kujibu maombi ya wanadamu duniani. Tumepata ya kwamba kwenye maombi ya Suleimani anasema ya kwamba kila mtu ambaye anafunga sikio lake asisikie sheria za Mungu, sala yake ni machukizo. Inaitwa Methali 28 mstari wa 9. Chukua Biblia yako, angalia kama ni hivyo. Usije ukasema ya kwamba oh, si hivyo. No, ni hivyo ilivyo, na Biblia haitafsiriwi na mtu. Biblia inajitafsiri yenyewe. Maana kuna watu wengine wanasema ametafsiri vibaya. Sijatafsiri vibaya, ni vile ilivyo ndivyo nimesoma, ya kwamba lazima watu waweze kusikia sauti ya Mungu. Yesu anafundisha kuwaombea watu ambao hampendani. Adui yako lazima ukubali kumwombea, lazima uweze kukubali kumwombea adui. Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema waombee adui zako, waombee ambao wanakuudhi. Kwa njia gani twaweza kupokea majaribu? Kwa njia gani tunaweza kupokea majaribu? Wakati ambapo tumekataa maombi. Wakati ambapo tumekataa maombi, lazima tutaingia kwenye majaribu. Ndiyo Yesu wakati mmoja alipoamka akawaamusha wale wanafunzi wake usiku. Aliwaamusha akasema, amkeni, amkeni tuombe, msije mkaingia majaribuni. Hebu tuweze kusoma Mathayo 26 mstari wa 41. Inasemaje? Mathayo 26 mstari wake ni wa 41. Nasoma hivi katika jina la Yesu. Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema 26:41, kitabu kinaitwa Mathayo. Inasema hivi. Inasema akawaajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, musije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, lazima kitu ya kwanza uweze kuwa mtu wa maombi, kwa maana maombi ndiyo yatakaye kuondoa kwenye majaribu. Yesu aliweza kujua ya kwamba amekuwa pamoja na wanafunzi wake, lakini anasema ya kwamba alipoenda kuomba, aliwapata wanafunzi wake wamelala. Aliwapata wanafunzi wake wamelala. Yesu akawaamsha, akamuita Petro akamwambia, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Amkeni mkeshe katika maombi. Kwa sababu gani? Mkeshe katika maombi, msije mkaingia majaribuni, kwa sababu roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Wapendwa, lazima tujifunze kwenda mbele za Mungu, lazima tujifunze kusali, lazima tujifunze kukesha katika sala.
Ni vizuri unapoamka ndugu yangu, unapokuwa ni usiku unaamuka, unaenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, kwa sababu maombi ni kinga. Usije ukaingia majaribuni, kwa sababu roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu aliweza kujua jambo hili na akaweza kuambia wanafunzi wake waweze kuomba. Mtu ataulizaje ili apokee? Mtu ataulizaje ili apokee? Wacha tuweze kusoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6 hadi mstari wa 6 hadi 7. Yakobo 1:6 hadi 7 inasema hivi. Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa hivyo wakati unapoomba, wakati unapopiga magoti, lazima ukubali kuomba kwa imani. Lazima ukubali kuomba pasipo shaka. Lazima umwamini Mungu ambaye unayemuomba ni yule anayejibu. Usije ukaomba kana kwamba unajaribu. Hapana, lazima uweze kuomba, na utakapoomba kwa imani na uweze kutoa shaka, utaweza kupokea. Lakini utakapoweka shaka kwenye maombi yako, ndugu yangu na dada yangu, hautaweza kupokea kile ambacho unakihitaji. Kwa hivyo lazima uweze weka imani kwenye maombi yako. Wewe uweze kutoa shaka kwenye maombi yako na kuhakikishia Mungu aliye mbinguni ataweza kujibu maombi yako. Mungu ataweza kujibu maombi yako. Watu wengi wamekosa kupokea kile ambayo wanahitaji kwa Mungu kwa sababu ya kuweka shaka ndani yao. Kwa sababu ya kuweka shaka ndani yao. Lazima utoe shaka kwenye maombi. Lazima uombe ili Mungu asikie. Maana kama wewe leo utaweza kuomba kana kwamba unamjaribu Mungu, Mungu hajaribiwi. Mungu hajaribiwi. Wakati ambapo unapoomba ujue unamuomba Mungu ambaye anajibu maombi. Unaomba Mungu ambaye anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingilia. Fahamu maombi ni ufunguo. Maombi ni ufunguo mikononi mwa mwenye imani. Ufunguo wa mbinguni ni maombi. Maombi ni ufunguo mkononi mwa mwenye imani kufungua hazina zote za mbingu, mahali palipo utajiri usio na kifani wa Mungu. Kama kuna mahali ambapo kuna utajiri, mahali ambapo wewe umepewa kifunguo, kifunguo ni maombi. Lakini maombi ni kifunguo mkononi mwa mwenye imani. Mtu ambaye hana imani hana Mungu. Mtu ambaye hana imani ni mwabudu sanamu. Lazima ndugu yangu uweze kukubali kuwa na imani. Utakapokubali kuwa na imani, nataka nikwambie mbinguni kuna kila kitu ambayo unahitaji. Wewe unafungua kwenye hazina hizo na utapokea yote ambayo unahitaji, maana wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa Mungu wa mbinguni. Lazima utapokea kile ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba wewe ambaye unayeomba kwa imani, wewe ambaye unayeomba kwa imani, nataka nikwambie hakuna jambo ambao unalihitaji kwa Mungu ambao hautalipokea. Utalipokea kwa imani, na maombi ni ufunguo mikononi mwa mwenye imani ambao unafungua hazina zote za mbingu, mahali kuna utajiri usio na kifani. Mahali kuna utajiri usio na kifani. Wapendwa, tuweze kutumainia maombi. Wakati wetu wa shida tukibirie kwa Mungu. Hakuna mahali pengine msaada wetu unaweza kupatikana. Msaada wetu ni kwa Mungu. Msaada wetu ni kwa Mungu. Tulipokuwa tunaanza mada hii, tuliweza kuangalia tulipokuwa tunapoanza tuliona ya kwamba kuna vijana wanne ambao walikuwa Babeli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa vijana waliweza kusimama pande ya imani ya Mungu na Mungu akawafanyia mambo makubwa. Hata saa hii Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki na Abednego, huyo ndiye Mungu bado amekalia kiti cha enzi. Watu wote ambao wanamwendea kwa njia ya maombi, watu wote wanaomwendea kwa imani, anawasikiliza na anajibu maombi yao. Tunasikiwa, tunasihiwa. Biblia inatusihi sana, Mungu anatusihi sana tukeshe katika sala, tukeshe katika sala. Hebu tusome Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Petero wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema maneno yafuatayo. Inasema maneno yafuatayo: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia, wapendwa. Mwisho wa mambo yote umekaribia, ndugu zangu. Lakini watakaokesha katika sala ndio watakayekuwa pande ya amani. Wale watakaokesha katika sala, hao ndio watakao simama kwenye pande ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inatusihi tuweze kusimama katika sala, tuweze kukesha katika sala, tuweze kuomba bila kukoma. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17, Wathesalonike wa kwanza 5:17, nataka niweze kusoma kitabu hicho. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 7 inasema hivi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi: ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Lazima ujifundishe kuomba, kuomba, kuomba. Omba bila kukoma, usichoke kwa maombi. Endelea kuomba, panga wakati wako wa kuomba, panga mahali pako pasiri kunena na Mungu wako, na Mungu wako atakuonekania. Hakuna jambo ambao Bwana anashindwa kukukinga nalo. Hata kama ni magonjwa kama haya ambaye ametokelezea katika ulimwengu huu, wote ambao watakibiria kwa Mungu, Mungu atawaepusha, Mungu atawanusuru katika njia ya kunena naye kwa njia ya maombi. Warumi 12 mstari wa 12 inasema maneno yafuatayo. Warumi 12 mstari wa 12. Lazima watu wa Mungu waweze kujifunza kuomba, maana mtu ambaye anayeomba, nataka nikwambie, hakuna siku ataweza kushindwa na majaribu. Hakuna siku ambaye Mungu atakosa kumpea mahitaji yake, kwa sababu Mungu ako tayari kuwasikiliza wote wanaomjia kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, lazima tuweze kudumu katika maombi. Lazima tudumu katika maombi, lakini ni vizuri tuweze kujiuliza ni nini ambaye kinasababisha watu siku ya leo wasije wakaogea wakaomba na maombi yao yakakosa kujibiwa. Kuna maombi ambaye tumetaja ambaye haiwezi kujibiwa. Tunaona ya kwamba Danieli wakati ambapo alipoona barua ile imetiwa sahihi, tunapata ya kwamba Danieli alipiga magoti mara tatu kuomba. Kila siku Danieli alikuwa anapiga magoti mara tatu kuomba. Inaitwa Danieli 6 mstari wa 10. Danieli 6 mstari wake ni wa 10. Danieli wakati ambapo alisikia, hebu tuweze kusoma Danieli 6 mstari wa 10 inasema, basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile mafuruku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu, kwa kuwa kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo desturi ya manabii, desturi ya watu wa Mungu, walikuwa na muda wao wa kusali, walikuwa na muda wao wa kuenda mbele za Mungu kuomba. Katika Matendo ya Mitume tunamuona Petro naye alikuwa anaenda kwa ajili ya kunena Mungu. Katika Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 9. Mstari wake wa 9, Matendo ya Mitume 9, Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi: Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kuomba yapata saa 6 ya mchana. Kwa hivyo kuna mahali ambapo Petro alikuwa anaingia mahali kunena na Mungu. Yapata saa 6 alikuwa anaomba na watu wa Mungu wamekuwa wakiomba. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alikuwa mwenye tabia moja na sisi, lakini kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 17 na 18 maombi yake yalisikika. Mungu aliweza kusikia maombi ya mtumishi wake Eliya kwa sababu ni mtumishi wake aliyekuwa amejitakasa na maombi yake yalikuwa yanasikiwa toka mbinguni. Yakobo 5 mstari wake ni wa 17. Inasema hivi 17 na 18. Inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyee, na mvua haikunyaa juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hivyo hapa tunamuona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eliya, ambaye Biblia inasema alikuwa na tabia moja na sisi, na aliomba kwa bidii na Mungu akasikia maombi yake, akasimamisha mvua miaka 3.5. Kama Mungu aliyemsikia Eliya, hata yeye anaweza kukusikia leo. Enda kwake kwa njia ya maombi na atakusikiliza. Maombi tumesema ni ufunguo wa hazina za mbingu, mahali ambapo kuna mibaraka, mahali ambapo kuna utajiri tele usio na kifani. Wale wanaoenda wakiwa wamejitakasa wanapokea, kwa sababu aombaye anapata, aombaye hupewa, atafutaye huona. Hiyo ndiyo maandiko ambaye Mungu ameweza kutuahidia. Maombi ya watu wa mataifa. Biblia inasema ya kwamba kuna maombi ambayo lazima uweze kujua ya kwamba hapa nataka niweze kuzungumzia. Maana kuna watu ambao wanapayuka payuka tu. Biblia inasema msiwe kama watu wa mataifa ambayo wanapayuka payuka wakifikiria ni kusali wanasali, lakini kumbe maombi yao wamepata thawabu yao. Si ati ya kwamba Mungu atawasikiliza, ni ya kwamba Mungu anawakanya watu wake wasije wakawa na tabia ya watu wa mataifa ambao kazi yao ni kupayuka kupayuka. Hivi wewe nataka nikuulize, wakati ambapo unapozungumza na Mungu hauwezi ukatoa sauti kubwa ikafika mbinguni mahali Mungu amekaa. Pana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuko ndani yetu. Hata watu wengine wasikia nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Umetoka wapi? Wakati ambapo Mungu anasema ya kwamba ulipomwamini alikuwa ndani yako. Mungu ako ndani yako kila wakati. Kwa hivyo wakati unapoenda mbele zake, wewe uko ndani yake, yeye ako ndani yako. Unapoomba si lazima upayuke. Maana leo kuna watu ambaye jirani hawezi lala ati anaomba. Jirani hawezi lala ati anaomba, amepayuka kwa nguvu. Huyo ni munafiki tu, anataka ajulikane na watu ya kwamba anaomba. Watu wengine nao wametumia sauti ambazo ni sauti za ajabu ajabu, ya kwamba mtu anaongea kwa dini, anaongea kwa lugha. Na hili jambo ambayo ni la kuongea kwa lugha ni jambo ambayo watu wengi wamedanganywa nayo na shetani. Nataka niwaambie ya kwamba roho ni mmoja, hakuna roho mbili. Na wakati wanafunzi wa Yesu walipojazwa na kipawa cha kuongea kwa lugha, si ati ya kwamba walijazwa roho wakaongea kwa lugha wakiomba. Unajua kuna watu ambao wanafikiriaga kipawa hiki cha kuongea kwa lugha mtu huwa anapokea wakati anaomba. Pana. Wakati wanafunzi wa Yesu walipojazwa kipawa cha kuongea kwa lugha, walikuwa wanahubiri kwa kipawa hicho. Walikuwa wanahubiri, watu wanasikiliza mahubiri yao kwa lugha zao wenyewe. Hebu tuweze kusoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza, maana hapa ndipo mahali ambapo watu wengi wameweza kujenga hoja zao, lakini wakajenga hoja zao kwa uongo. Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni Uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kwa Roho alivyowajalia kutamka. Sio wakaanza kuomba. Walipojazwa na Roho wakaanza kusema, si wakaanza kuomba. Unajua watu wengine wanasoma maandiko wanatafsiri kulingana na kanisa yao. Hapa andiko hili halihusiani na kuomba. Andiko hili linahusiana walijazwa Roho wakasema kwa sauti nyingine. Tunaendelea. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hivyo wakati wanafunzi wa Yesu walipojazwa na Roho Mtakatifu katika Yerusalemu, kulikuwa na kabila zote chini ya dunia, walikuwepo wapi mahali pale. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kuongea kwa lugha nyingine, watu wa kabila zote waliokuwa Yerusalemu walisikia sauti zao, walisikia lugha zao, wakaulizana, hawa wote wasemao si wa Galilaya, inakuwaje sisi kusikia sauti zetu? Inakuwaje sisi kusikia lugha zetu tuliozaliwa nazo? Kwa hivyo hawakupayuka payuka wakaweka masauti yenye haieleweki. Maana leo unasikia mtu anabuni tu sauti yenye si kabila ya malaika, yenye si kabila ya nani, yeye anatunga tu. Akishatunga tu kisauti anakurupuka. Anakurupuka. Hebu kwanza nikuwekea watoto fulani hapa ambao wanadai pia wao wamepata roho, uniambie inakuwaje kana kweli ni hivyo. Wacha tuweke jamaa fulani hapa kwanza. Tukishamweka huyu, alafu tuweke huyo mtoto, alafu tuweze kuendelea na somo letu ya kwamba watu wametunga vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu.
To touch you like lightning. Shalalala.
Ndugu zangu, acha niwaambie bila kuogopa nani au nani. Huyu mtu lugha ambaye anayetumia, Mungu hana lugha kama hiyo. Mimi nataka nikuulize, maana hapa huyu mtu anazungumza hapa, naona kuna wasungu hapa, naona kuna watu ambao ni weusi. Hivi wale ambaye anaongea kwa lugha hii, Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakati walipoongea kwa lugha, wote waliokuwa hapo walisikia lugha zao. Sasa huyu ambaye ameongea kwa lugha hii, hii ni lugha ya kabila gani ya wale ambao wanaosikiliza? Ni ya kwamba hata dunia mzima hakuna kabila kama hiyo, na hakuna mahali andiko linasema malaika wanaongea kwa lugha kama hii. Malaika wote wamewahi tumwa, walikuja wakaongea na watu kwa lugha zao. Mungu alimtuma malaika akaenda kwa Yohana, akaongea na Yohana wakaelewana. Akatuma malaika kwa Mariamu, Mariamu akaongea na malaika wakaelewana. Malaika akatumwa kwa Danieli, wakaongea na Danieli wakaelewana. Sasa hawa lugha hizi wanaoongea nazo, kama sio shetani anawapea ni nani? Maana Mungu hajawahi kupeana lugha kama hii kwenye Biblia, na hakuna maombi kama haya. Biblia inasema hivi, wale ambao wanafikiria ati wanaomba, wanafikiria kuomba kwao ama vile wanavyoomba ya kwamba wanaongea kwa lugha na lugha zao ndizo zinajulikana. Hebu niweze kukuonyesha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 16. Hebu tuweze kusoma pale Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14 Wa kwanza 14 mstari wake tuanzie 12. Hapa ndipo watu wengi wameweza kudanganywa na wamedanganywa na manabii wa uongo. Watu wanatumia sauti ambazo hata Mungu mwenyewe hasielewi. Mungu hajawahi kuumba kabila kama hiyo. Wewe unatunga tu kabila tu na huko, alafu wewe unaanza kuongea. Ndipo siku moja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yoshua, wakati watu walipoanza kuongea Kicheng, aliwapiga na kuwang'oa nywele. Kuongea sauti ambayo ni sauti isiyoeleweka, sauti ambaye hata Mungu mwenyewe hajawahi kuumba kabila kama hiyo, wala hajawahi kupeana sauti kama hiyo. Hebu tuweze kusoma katika 14:15 inasema hivi: imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia? Nitaiba kwa roho, tena nitaiba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui uyasemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vyema, bali yule mwingine hajegwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkuwe watu wazima. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Hizi lugha ni kwao waaminio, ni kwao wasioamini, si kwao waaminio. Maana Mungu anasema nitasema nao katika lugha za wageni. Si ati ya kwamba atasema kwa lugha ambaye haisikiki. Hapana, ni ya kwamba ndugu zangu, wakati ambapo unapoomba lazima utumie lugha ambayo pengine wewe mwenyewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mgiriama. Ongea na Mungu katika lugha hiyo, atakusikiliza. Lakini sio kutunga lugha ambazo ni za kiajabu ajabu ukidai ya kwamba ni lugha za roho. Pana, roho hana lugha ya kutunga. Roho anapoongea anaongea kwa lugha ambaye inasikika, inaeleweka. Wakati watu wa Mungu walipoongea kwa lugha zingine, watu waliokuwa kule, wengine walikuwa ni Waarabu walisikia, wengine walikuwa ni Warumi walisikia, kwa sababu waliongea kwa lugha ambazo ziko duniani. Hakuna kuomba, na ukiomba kwa lugha hizi Mungu hatasikia maombi yako. Kwa hivyo ni vizuri tumia lugha ambazo, kama wewe ni Mwingereza tumia Kiingereza, kama wewe ni Mgiriama tumia Kiingereza, kama wewe ni Mgiriama tumia Kigiriama, kama wewe ni Mswahili unaweza kuomba kwa Kiswahili tumia, lakini usije ukatunga sauti zingine za kiajabu ajabu. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Nataka niwaambie ya kwamba siku ya leo ninaweza kufundisha jambo lingine ambao linalohusiana na imani ya kweli. Maana imani, watu wengi wanafikiria kuna imani mbili. Watu wengine unasikia akisema wewe usiingilie imani yangu, maana mimi niko na imani yangu, wewe uko na imani yako. Siku ya leo nitafundisha imani ya kweli. Imani ya kweli ya Mungu ni gani? Kuna imani mbili ama ni imani moja? Nitaweza kuzungumzia swala hilo masaa ingine. Baadaye jioni nitaweza kuzungumzia, maana tuko na shule ambaye nimefikiria usiku wa leo ya kwamba tuweze kuwa na shule ambaye tutaweza kujifundisha, kuwafikia Waislamu. Maana nimegundua ya kwamba kuna watu ambao wamekaa kanisani, walitoka Uislamu, baada ya kuja kuingia katika kanisa wamekaa miaka 10, miaka 15, baadaye wakarudi katika Uislamu, wakasilimishwa, wakarudi katika Uislamu. Nataka niwaambie siku ya leo tutaweza kuzungumzia masuala hayo yote na Mungu wa mbinguni atatubariki. Tunaomba. Baba wa mbingu, tunakushukuru. Asanti kwa sababu wewe ni mwema. Asanti kwa sababu umetujalia afya. Asanti kwa sababu umetulinda. Maradhi ambayo Bwana yameufamia ulimwengu huu, tunaomba Bwana uweze kutupa suluhisho. Tutatulie shida hii ili Bwana pia nasi tuweze kupata nafasi Ya kuenda kwenye hatujaweza kufika, kuwapelekea watu ujumbe ambao umetukabidhi. Bariki kila msikilizaji ambaye amesikiliza ujumbe huu na akaweza kupata fundisho la kipekee kwenye maisha yake. Bwana umbariki, umsaidie kwa ajili ya kujitakasa na kujisafisha wakati ambapo tunapoleta dua zetu na maombi zetu kwako, Bwana uweze kutusikiliza. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Bwana uweze kutubariki, uweze kutuondolea maradhi haya, uweze kuwabariki wafalme wa dunia hii. Zaidi ya yote uwajalie kukujua, waepukane na masanamu ambayo wanatumikia, miungu ambayo wanayomitumikia. Bwana uwageuze wakurudie wewe uliye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Tunaomba kwa ajili ya wale hawajakufahamu, Bwana uweze kufungua milango na njia za mibaraka ili tuweze kuwafikia mahali popote walipo. Umesema injili yako itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, hapo ndipo mwisho wako utakapofika. Kwa hivyo Bwana tunaomba utufungulie njia, milango imefungika, Bwana utufungulie ili tuweze kuingia katika territory ambazo shetani amedanganya watu wako. Bariki msikilizaji huyu, mfungulie milango ya mibaraka, bariki kazi ya mikono yake, ili Bwana waweze kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba kwa ajili ya Wakristo wote walio duniani hii ambao Bwana wamekaa katika nyumba zao wakikuabudu. Unaposikia maombi yetu jioni masaa haya, tunaomba Bwana uweze kusikia pia maombi yao. Tubariki ibada yetu ya siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Asante na Mungu awabariki.